Ninajua watoto wako wanahitaji kuombewa. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wanahitaji kuombewa. Lakini Yesu ananiambia hiyo ndoa unaosema unayo na huyo mume uliye naye, umeelewa?
Ndio.
Unahitaji ujipatanishe naye tena, kwa sababu na kuona kama uko single.
Amina.
Wewe umeolewa, mimi naona uko peke yako. Umewahi kuona kiraka? Ni kama kiraka kwenye ndoa yako, ni kiraka. Mimi sikufahamu, ndio nimekuona mara ya kwanza. Hakuna mtu aliyemwambia, hata mimi mwenyewe hujaniambia, lakini naona ni kiraka. Unatakiwa ufanye upatanisho wa ndoa yako kwanza. Yesu akupe huyo mume unayesema ni mume wako.
Amina.
Umeelewa?
Amina baba.
Wanaume ni wajeuri, ni wajuaji na hawashindwi chochote. Lakini mimi nataka nikusaidie. Ombea mume wako. Umeelewa ninachokwambia?
Ndio baba.
Umeshanyang'anywa. Mwenzako hayupo. Japokuwa unaona uko naye, au hayupo. Hayupo sio amekufa, anaishi. Anaishi. Lakini hayupo kwako. Yuko mahali. Tena ameshikwa na watu wawili. Ijapokuwa hitaji lako ni watoto, lakini Yesu ananiambia juu ya ndoa yako. Umeelewa sawa sawa?
Ndio baba.
Hapo ndo itakuwa mwanzo na chanzo cha furaha ya maisha yako. Hitaji lako ni nini? Yaani wewe umekuja, hitaji lako ni nini? Sema kwa sauti.
Hitaji langu napenda mume wangu arudi awe anafanya kazi hapa Arusha kwa sababu akaagi na mimi huwa ni mtu wa kusafiri, anakuja tu hapa anaondoka. 12 sasa hivi.
Una miaka 12 kwenye ndoa.
Ndio baba.
Miaka 12. Mimi nimekwambia una ndoa.
Hatujafunga ndoa. Bado hatujafunga ndoa.
Na ndoa hamjafunga.
Hatujafunga, tunaishi tu.
Mnaishi tu.
Ndio.
Miaka 12. Lakini kuzaa mnazaa.
Ndio, na watoto wawili.
Umezaa naye.
Ndio.
Lakini hakuna ndoa.
Na mdogo ndio nilikuwa naye hapa.
Yeye anakuambia anasafiri.
Ndio.
Rudisha mume wake. Rudisha mume wake. Rudisha mume wake. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ninaamuru kuanzia sasa mume wake arejee na awe wa kwake. Upendo uliokuwa umeibiwa urejee upya.